Ni siku yenu kuweza kumuona mmoja katika viongozi wetu Amir Mselem katika watu katika 40 waliokuwa huko. Kwa niaba yao tukaona mimi sina cha kulipa isipokuwa mje tuweze kuweza kumuona, wengine hamjui na hakika kabisa kabisa, na tumpe nafasi yeye atoe salamu, atoe shukrani. Ni program maalum kwa kila msikiti tupate kwenda na watu wale wote wale waweze wamuone walikuwa hakumuona, lakini pia wasalimiwe na kutoa kupua shukrani. Kwa leo bahati nzuri, ingawa wakati niliokuwa ninakuja ni wakati wa magharibi na leo ilikuwa hivyo, lakini kidogo Mungu hakutaka iwe hivyo. Kwa hivyo tunatumia nafasi hii, salamu na shukrani hizo, nyinyi mtakuwa ni moja kwa moja wawakilishi kuwapelekea wale ndugu zetu waliokuwa hawakuweza kuhudhuria hapa. Bila kuchukua wakati mrefu, nimwachie, nimkaribishe Mselem.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Wa ba'du, nimesimama mbele yenu sikutoa mawaidha, isipokuwa kama ambavyo ametutambulisha hapa amiri wetu, mimi na kwa niaba ya wenzangu ambao tulikuwa kizuizini kwa muda mrefu, tunapita kwenu ndugu zetu katika imani baada ya kutokuwa pamoja kwa muda mrefu, takriban miaka 9 hivi. Sasa tumetoka, tumeonana. Tunapita kuwasalimu la kwanza, lakini la pili tunapita kuwashukuru ndugu zetu kwa michango yenu ya hali na mali iliyotusaidia sisi wakati tuko kizuizini, na pia ilisaidia ndugu zetu au wenzetu waliokuweko huku nyuma waliokuwa wanatutegemea kwenye familia zetu. La kuwalipa hatuna, lakini kwa sababu mmefanya kwa ajili ya Allah, Allah anacho cha kuwalipa na mtalipwa mpaka mtatosheka. Ndivyo alivyoahidi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa sababu ya ihsani mliotufanyia, tunalazimika na sisi tuwashukuru, japokuwa mmetekeleza wajibu wenu. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, man lam yashkuri nasa lam yashkurillah. Mtu ambaye hana tabia ya kuwashukuru watu, basi hata Mola wake hawezi kumshukuru. Kwa hiyo ukifanyiwa jambo jema unatakiwa ulipe jema. Huna jema la kulipa, basi angalau umuombee dua aliyekufanyia jema. Kwa hiyo ni mambo mawili ambayo nimesimama hapa kufanya. La kwanza nimekuja kuwasalimu, na la pili ni kuwashukuru kwa sababu ya michango yenu ya hali na mali iliyotuwepesishia maisha yetu ya jela kwa muda mrefu, na pia ikatuwepesishia maisha ya watoto wetu, wake zetu ambao hatukuwaachia chochote sisi tulipoondoka hapa. Tunawashukuru na tunawasalimu. Zaidi ya hayo sina. Umri ukiwepo inshallah tutazungumza siku zijazo.